Kwa hiyo sijapenda kitu ambacho kifanya Gigy Money, na nitoe onyo kwa msanii mwingine yoyote, sababu ni dharau kuletea fujo ofisini kwako.
Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ebana, ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile hauko fresh, Mwenyezi Mungu akujali akufungulie na vitu vingine viweze kwenda sawa sawa kabisa, sababu afya njema ndo mpango mzima, ndo kitu ambacho inatakiwa uwe sawa kwa kila siku ambayo inaitwa leo. So, kwa kila siku ambayo inaitwa leo, basi usisite kupiga goti japo kwa dakika moja au mbili, au ukaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu kuna wengine walitamani pia wewe poa poa kabisa kama mimi hapa au kama wewe, lakini imeshindikana. Lakini vile vile nikwambie kama mipango yako haiendi sawa sawa, basi Mwenyezi Mungu atie pesa, atie baraka na aweze kufungulia kila kitu kiende sawa kabisa. Bana, shout out sana kwa wewe mtu wangu ambaye umekuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza. Na kwa wewe ambaye kama ndo kwanza umeingia kwenye channel yetu, basi nikaribishe sana kwa mara pili tena, na nikuombe kabisa kwamba kama hujasubscribe basi uguse maneno mekundu chini ya video yako andikwa subscribe hai, na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunapost, na kuwa mtu wa kwanza kuipata. Au vipi bwana? Bana, kwa habari ambayo hainazidi kukaa kwenye headlines, habari ambayo inazidi kukaa kwenye trending ni pamoja na Gigy Money jana kutokea pale Wasafi WCB Usafini au vipi Wasafi TV pale na kufanya fujo fulani hivi kwenye kipindi cha Mashamshamu ambacho wanakuwa Idris Dida pamoja na Juma Lokole. So Gigy kapanda pale baada ya kama unavyofahamu kwamba alikuwa na bifu fulani hivi na mastaa wengine wa Bongo baada ya kuachana kwamba wanaenda Dubai ughaibuni au wanaenda Uturuki kwa ajili ya kujiuza, enda kudanga, japokuwa wanadanganya kwamba huku sisi kwamba wanaenda kibiashara, wakati kule wanakuwa na mabwana. So Gigy aliamua kuachana, waliamua kuweka wazi baada ya kuonekana kwamba watu wanaamini kwamba watu wanaenda kule ughaibuni wanaenda kupambana, lakini kumbe sivyo, watu kule wanaenda kufanya biashara ya ngono au biashara ya mwili wao. So mtu ambaye aliwaka sana ni Nai pamoja na Nifa, lakini tumeweza kuona Diva the Boss Lady, mfanyakazi wa kipindi cha Lovey Dovey pale Wasafi Media. So tumeona Gigy amefanya fujo, na inaonekana kwamba mtu ambaye amefanya Gigy agombane pale so Nai, so Nifa au so wasanii wengine ambao walikuja juu baada ya Gigy kutoa kauli zake zile pale ambazo wamedai kwamba ni kauli chafu au kauli tata kwao, kauli za kuwachafua, japokuwa kumtaja mtu, ila wao wamekuja juu kutokana na kwamba ukweli ambao kautoa Gigy umewachoma. Kutokana na kitu hiki hapo, kutokana na fujo hizi hapa alizofanya Gigy jana, siku ya jana ilikuwa mida fulani hivi kama ya asubuhi asubuhi kwenye kipindi cha Mashamsham, imeonekana Diamond au Biggie kumind kinoma noma na kuonesha kutopendezwa na tukio ambalo Gigy amelifanya jana pale. Biggie amedai kwamba ile pale ni ofisi na uheshimu kama sehemu nyingine ambazo enda kujipatia ugali, ni sawasawa na mtu ambaye amefungua duka Kariakoo pale. So heshima inatakiwa ichukue mkondo wake kwenye ofisi ya mtu. Au vipi bado, vitu ambavyo DiamondPlatnumz ameonyesha kutopendezwa navyo. Hey, za DiamondPlatnumz pia ametoa onyo kwa wasanii au kwa msanii mwingine yoyote ambaye atarudia au kufanya tukio kama hilo hapo. Mwisho wa siku kitu kinaweza kikatokea, mfano vitu kama headphone, mic, viti vimevunjika, hawezi kumuelewa mtu kwa sababu ofisi kama radio au TV mtu anakuwa ameinvest mipesa mingi yani, na wakati mwingine inaweza kupelekea hata chombo cha radio au TV kufungiwa. Na pia tumeweza kuona naye alivyoitwa pale Wasafi kwa Diva kwenye kipindi cha Lovey Dovey, aliweza kupostiwa kwenye peji ya Wasafi TV na Wasafi FM ya Instagram, lakini Gigy hatujamuona au hatujaona akiwa amepostiwa. Sijui ni kwa fujo zake au maneno makali ambayo alikuwa anayatoa kwenye hiyo hapo video kama ulipitwa nayo jana. So unaweza ukaenda kwenye video ambayo nimeitoa jana, unaweza ukaiangalia ukasikiliza vitu ambavyo Gigy alikuwa anavitoa au maneno makali ambayo alikuwa anatoa Gigy Money. Bana, mambo ni mengi mengi Bongo, kila siku lazima linaibuka hili na kuja hili. So tuje kwenye comment za wadau, kila mmoja kaongea lake, wengine kaongea hili, ila wengi wao wamemwona Gigy kama miausho, wamemwona Gigy kama kichaa au kama mweu. Huyu hapa anaitwa Justin Alfa anakuambia haya yanaitwa maisha ya mitandaoni. Okay, Faina pia anakuambia kwamba Huyu maisha yamempiga sana mpaka akili zimemruka. Bana Diamond msamee sababu ajui analolitenda. Bana comment yake pia unaitwa Queen anasema bana Hanifa, unaenda lini kufanyiwa interview na mimi nije nifanye kazi yangu ya kukupepea. Huyu mwingine anaitwa Michael anasema kwamba Diamond kwa kweli wanakukosea sana na wanaizoea vibaya hiyo ofisi yako, hiyo studio yako. Kwa hiyo hivyo kamaanisha pia haina noma. Huyu Rashida Wanjala anakwambia haya haya haya, habari za mchana wana Instagram. Vipi inakuaje Wasafi Radio, mambo ni moto. Oya Diamond vipi hapo, mbona sielewi? Anaitwa Rashida Wanjala. Okay, huu King Nika anasema kwamba nipo kwenye mudi ya mashalavu sasa hivi. Huyu mwingine anaitwa Lisa Johnson anakwambia nyie bando langu linaisha, sijui niuze mtungi wa gesi au vipi, manake napitwa na vitu vingi vinavyotokea kila siku kwenye headlines. Nimwambie kwamba navipata hapa hapa. Okay, anaitwa Boy Msafi anasema Diva anakosea sana, isee kipindi chake kinahusu mapenzi, ila anayoyafanya kwenye kipindi chake ni sawa na mashamshamu. Ndio maana Diamond inabidi uangalie vizuri wafanyakazi wako wanakuharibia ofisi. Kwa mwingine anaitwa Bori anasema kwamba that very bad kuingilia privacy ya mtu, content sio kwa mwendo wa kudhalilishana, ubunifu ni kitu kingine sana, au vipi? Hiyo ni comment yake. Huyu anaitwa Harima anasema mimi nishasema sitokuja tena kusikiliza kipindi cha Diva, nilikuwa namsikiliza Diva wa Clouds FM, huyo wa Wasafi simuelewi, Diamond chukua hatua. Okay, na noma. Huyu Ernest anakuambia ili taifa la leo lina mambo mengi, mara Wema, mara Ozo, mara Konde Gang na mzungu wauza nguo na Gigi pamoja plus Divana Diva the Boss Lady. Okay, huyu Flora Mvungi anasema kwani imekuwaje? Lakini kuna Posh Girl anasema kama shoga yangu hayuko kama Masha staki, yani anapepea makeup kwanza. Okay. Huyu Masheli anakuambia manake hapo kwanza ncheke. Bwana, kwani Diamond baba wako alikuwa wapi mpaka anafanya fujo kinamna namna hivyo au vipi? Yani comment yake. Pia kuna huyu anaitwa Dash na anakuambia kipindi kimekuwaje tena kimegeuka ulingo wa kina Mandonga. Huyu mwingine anaitwa Sade anasema Gigi akilia hizo kope zake zinasimama kama steel wire. Hiyo ni comment yake pia, hamna noma. Huyu mwingine anaitwa Kiki, Kiki zimegoma hewani huku Gigi huku Wema, alafu sasa Gigi mbona unalia bana, wewe si mgumu, mbona kuwa hivyo soft hivyo? Natalia anasema sijalala nipo huku tu, maana uchelewi ukajikita umepostiwa. Ni noma. Okay. Roda anasema nyie haya mambo muwe tunajulishana akianza sasa, mbona nimepitwa, shida ni nini? Interview ya jana na leo akaitwa Mashamshamu. Interview ya jana ilikuwa kwa Diva, imekuwaje huyu leo aitwe Mashamshamu? Kweli wana bifu kubwa bana. Kwa habari kama hizi zinazo trend, habari ambazo zipo kwenye headlines, dakudaku au vipi, hapa ndo mara pake. Usite kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu zinazokuwa zina trend, habari ambazo zinakuwa zinakaa kwenye headlines ambazo utamani kujua, lakini sisi tunakujuza bana. Mimi nikutakia siku njema mtu wangu wa nguvu, na asante sana.
Gani? Anaaminisha nini watu kuhusu mimi? Anataka watu waamini nini? No. Yaani anataka watu waamini nini? Wait. Anataka watu waamini nini kuhusu